From the beginning. You know? Same man.
Ah, kubali.
Hata kuchana na chana man.
Let's go.
Kidogo biti ndo hamna.
Umo umo.
Okay, wavuta mandrax paka mandrax, kokeni mkokoteni, wavuruga vuruga tenten, wakuwa shingo feni, XSC to the country Miami, eja fresh on the floor. But make it return wa how the doctor say mama puli man.
Brother, mambo vipi?
Eh bana, mambo kama Kenya man.
Unyama?
Mwingi mpaka unamwagika, yani haupimi, yani uzito wake huu hakuna mzani ambao unaweza ukapima.
Mbona wa moto hivyo?
Yaani zaidi ya moto wenyewe mzee baba.
Labda nikutazama sasa hivi angependa akufahamu, nataka nijue nisikie yale majina yote ma AKA. Let's go.
Ogoba the name, mimi naitwa jina yangu Martin Richard ambalo nimepewa na wazazi wangu. Alafu AK yangu mimi naitwa Unga Ngano man.
Kwa nini unga wa ngano? Kwa nini?
Nimejiita Unga Ngano kwa sababu nimejaribu kutafuta kitu ambacho kina relate na mimi, nikajikuta Unga Ngano ndio kina fit. Unga ngano unatengeneza vitu vingi sana baba. Kuna mandazi, kuna chapati, kuna mkate, kuna vingine ambavyo nahisi wewe unavijua, sambusa, Catrex, sijui na kibao, au sio? Yeah man.
Uwepo wako hapa ndani ya viwanja vya Leaders Club, nataka nifahamu siri ambayo imekupush mpaka kuwepo, sababu kubwa ya wewe kuwepo hapa.
Mimi sababu kubwa ya kuwepo hapa kwanza ni jibrandi by the way, cha kwanza kwa sababu unajua unapoonekana au unapoapia kwenye sehemu tofauti tofauti na kile kitu ambacho unakuwa nacho ni moja ya kujibrandi. Unajulikana, alafu mwisho wa siku hapa tunashindana by the way. Sasa kama tunashindana we never know. Tunaweza tukashinda sisi au nikashinda mimi. Ni hayo tu, lakini issue kubwa nataka kujibrandi.
Lakini pia nimesikia maneno ya watu wanasema kwamba kwenye Kiingereza baba umenyooka.
By the way sijanyooka lakini
Au wamesema, lakini waliokuwa wamekuzunguka wanasema yule jamaa mbaya.
ni kweli of course kwa sababu I was in USA, so hivi hivi tunaungaunga, lakini mimi napenda kuongea English kwa sababu moja kwamba nilifundishwa na mwalimu wangu kwamba unapopenda, mimi sijui English vizuri, lakini unapopenda kuongea ongea mara kwa mara ni moja ya kuji up to date, yani ni moja kwamba unajiongeza, kwa sababu nitakutana na mtu ambaye yeye anajua vizuri, anaweza kaniambia bwana bro, hapa sio hichi, fanya hivi, au sio? Ndio maana mimi naishi humo.
Sasa nataka uniambie kwamba I know bro.
Ni mtu wa entertainment by the way. Sasa lazima nizungumze international language. You never know, unaweza ukanikuta 360 New York Radio niko na DJ Kali pale na host. Unaweza kukuta Nigeria huko, unaweza kukuta South Africa, hapa hapa Dar es Salaam unaweza ukanikuta Kiss FM, another radio ambao TBC wapo wanaongea English. Vitu kama hivyo baba.
Sasa nataka umwambie Motown Sanya kwa Kiingereza kwamba baba, Jumatatu tuko wote ofisini.
Sasa hiyo inanipa kazi. Nimekwambia Kiingereza sijui vizuri.
Hivyo hivyo twende.
Huyo asikii vizuri.
Twende hivyo hivyo.
Sijui nini?
Motown Sanya, Jumatatu tuko wote ofisini.
Monton Sanya.
Tuko wote ofisini siku ya Jumatatu.
Yaani namwambia nani sasa?
Yaani rudia hiyo sentence kwa Kiingereza. Motown Sanya, Jumatatu tuko wote ofisini.
Oh, Monton Sanya. I hope on Monday I will be there at the office.
Nakubali sana mzee wangu.
So another one. Another one.
Twende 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 twende. Really homie.
Yeah. Basi of course ndio hivyo, lakini mimi labda nipate fursa hii kwa sababu nishasema najibrandi kwamba mimi ni more than a present, au presenter by the way, kwa sababu present ni more than a present.
Present presenter.
Yani more, acha presenter. Unajua presenter, present yani kupresent.
Present ku present.
Kupresent, kuna kupresent, alafu kuna presenter. Unajua kuna kitendo, alafu kuna yule mtu ambaye anafanya kitendo. Sasa wewe ndio utajua wewe mwenyewe. Kupresent ndio inasababisha presenter. Umenisoma eh? Umenisoma. Anayewakilisha kitu ana present. Alafu yule ambaye anakiwakilisha ndio jina lake yeye presenter. You catch my point?
I got you bro.
Mimi niko kama ungana nilivyokuambia, mimi natangaza by the way, hapa nilipo na vipindi vyangu mimi mwenyewe. Yaani nimevitunga mimi mwenyewe 3 hours, 2 hours, 4 hours. Vile vile ni sound engineering, nafunga radio. Yaani wewe agiza maboksi yako huko Ulaya, kila kitu. Kila kitu maboksi mpaka mic kwenye maboksi. Mimi nachana, naunganisha. Baadaye watu wanasikiliza kwenye radio zao. Chu, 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 chu. Mimi hapa. Na edit kama chief editor.
Program zozote. Natengeneza matangazo ya audio, sio video. Audio, sio kutengeneza tu na design, kwa sababu wewe unaweza ukaniletea bwana, mimi duka langu hili hapa linaitwa hivi hivi na hivi basi. Sasa ukinipa hivyo, mimi ndo na design hapa ikaeje, niwekeje Mount Town, Town Mo hivi na hivi hivi na hivi. Baadaye haya nimtafute, huyu ana kasauti kazuri huyu, huyu yule yuko vizuri, na relate na create. Lakini kuna mwingine tayari limeshaandikwa, alafu yeye ndo anaenda kuliingiza. Kwa hiyo mimi naanza from the beginning. You know? Same man.
Ah.
Hata kuchana na chana man.
Let's go.
Kidogo biti ndo hamna.
Umo umo.
Okay, wavuta mandrax paka mandrax, kokeni mkokoteni, wavuruga vuruga tenten, wakuwa shingo feni, XSC to the country Miami, eja fresh on the floor. But make it return wa how to doctor say mama puli man, you know, ara ara chudo, brown ya mambo mengi. Tini.
Na.